Waziri wa Ujenzi Dkt. John Magufuli amemwagiza mwenyekiti wa mfuko wa barabara katika jiji la Dar es Salaam kupitia upya mgao wa fedha katika wilaya tatu za jiji hilo katika bajeti ya mwaka ili kila wilaya iweze kupata fedha zinazostahili katika uboreshaji wa barabara. Tujiunge na Victoria Robert kwa taarifa kamili.
Katika mgao wa fedha kwa mfuko wa barabara kwa bajeti iliyomalizika, wilaya ya Kinondoni ilipata shilingi bilioni 10.481 kwa ajili ya utekelezaji wa uboreshaji wa barabara katika kilomita 941. Wilaya ya Ilala ilipata shilingi bilioni 4.418 katika kilomita 1916, ambapo wilaya ya Temeke ilipata shilingi bilioni 1.8 katika kilomita 710. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa barabara ya Uhuru, Dr. Magufuli amesema barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 5.3 ambayo tayari kilomita 1 imeshakamilika itasaidia kupunguza msongamano wa magari na itakuwa njia mbadala kwa wasafiri wanaotoka maeneo ya Buguruni, Tabata na Kigogo kwenda katikati ya jiji.
Kwa hiyo katika bajeti ya mfuko wa barabara ya mwaka huu, ili kusudi niipitishe kwa uhakika, Ilala ni lazima iongoze kwa fedha za mfuko wa barabara, ifuatiwe na Kinondoni, imalizike na Temeke. Lakini na Temeke nayo huwezi ukaipangia bilioni 1.8 katika mgao wa fedha wakati na kilomita 710.
Sasa hivi tunaipanua iwe barabara mbili, mbili kwenda mjini na mbili kwenda nje ya mji, na tumeanza kwa awamu na tumeanzia kutoka pale roundabout Msimbazi, tukija nayo nia yetu ni kwenda mpaka pale Buguruni Malapa ili tukutane na zile barabara mbili zinazotoka pale. Kwa hiyo itasaidia kupunguza msongamano.
Kwamba uwezo wetu katika mkoa huu wa kuhudumia barabara hizi kuziweka katika kiwango kinachostahili ni mdogo. Lazima uongezewe nguvu ya serikali kuu kupitia wakala wetu wa barabara.
Mbunge wa Ilala Musa Zungu amewaomba wananchi kutumia vyema barabara hiyo ikiwemo kutokutupa takataka katika mifereji ili isiweze kuziba.